Hii ni Supa TV na ripoti matukio yake kutoka ndani ya Tanzania yanahusu klabu yako ya Yanga, na hapa bado niko Yanga on Fire kuweza kuzungumza naye semaji mwenyewe Ally Yanga. Ali, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Da, namshukuru Mungu.
Shughuli hii inachagizwa hasa na nini? Maana tumeona mambo mbalimbali yametendeka hapa, watu wamekula, wamekunywa, wamekata keki. Nini hasa mnachagiza nyinyi kama Yanga on Fire?
Hii shughuli imechagizwa, cha kwanza ni umoja wetu. Yaani umoja wa mashabiki, umeona, na umoja wa kikundi chetu cha Yanga on Fire na upendo uliojaliwa. Ndio maana unakuta hapa kuna watu wamekata keki, watu wamekula, watu wamekunywa na mambo mengine pia yanaendelea na mikakati ambayo tumeipanga kuhusu on Fire na Yanga yetu.
Mikakati gani hasa ambayo mmeipanga nyinyi kama Yanga on Fire?
Ya, mikakati iko mingi sana. Cha kwanza kusupport timu kwa sababu timu ndio imetukutanisha watu wote sisi hapa. Umeona? Mipango mingine itafuata. Kwa hiyo tunasupport kwanza timu kuhakikisha tunapata matokeo. Umeona? Tunatoa tena ubingwa wa 29 ili na sisi tuendelee kuwa vizuri zaidi, kwa sababu kama timu tutashindwa kusupport timu, sisi hatuwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo tunasupport kwanza timu, alafu ndo mambo mengine yanafuata. Ndio maana unakuta kila group linaanza na Yanga, alafu inafuata on Fire. Kwa hiyo group lolote lazima lianze na Yanga, uko mwingine utamalizia wao wenyewe kama tunavyosema HQ, umeona? Kwa hiyo Yanga kwanza, mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo mipango ipo mingi sana, tumeipanga mingi sana. Yeah.
Unaweza ukatudokezea hata mpango mmoja, pengine wana Yanga watamani kujua.
Mimi naweza kudokezea tu kwanza kuhamasisha magrupu mengine tu tuwe na upendo na umoja, tuendelee kusupport timu. Hamna kitu kizuri kama tukiwa tunasupport timu kwa pamoja, kwa sababu tumejuana kwenye Yanga, umeona? Kwa hiyo tuendelee kusupport Yanga. Hayo mambo mengine binafsi yawe binafsi huko tukiwa kushakutana mitaani huko nini nini yaendelee, lakini sasa hivi tusupport timu kwa sababu sidhani kama kuna shabiki wa Yanga sasa hivi hataki lile gari la gorofa lirudi Tanzania. Kwa hiyo kama hili gari tunataka lirudi, lazima sisi tuwe na umoja. Tunahakikisha tunapata pointi 3, lile gari la gorofa lilobeba nani lile kombe lirudi tena Tanzania. Kwa hiyo umoja wetu ndio utachagizwa lile gari kurudi tena Tanzania, kuhamasisha wachezaji, kuwapa nguvu wachezaji, kuwapa nguvu technical bench la ufundi, kumuunga mkono viongozi wote ikiwemo na rais wetu Mwamba, Engineer Hersi. Kwa hiyo kwa support kwa namna moja, kila mmoja asapoti uongozi au timu kwa jinsi anavyoweza, ili mradi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo matatu, pointi 3, ili tukujihakikisha nafasi nzuri.
Semaji, ukipita pita huko katika uwanja, pengine viwanja mbalimbali, lazima ukutane na Yanga on Fire. Nyinyi kama Yanga on Fire, pengine nini ambacho mnacho lakini grupu lingine ama magrupu mengine ya Yanga hawana kitu kama hiko, na pengine ungependa uongezee nini hasa ili uweze kufika mbali kama nyie?
Ya, mimi narudi pale pale tu kwenye umoja yani. Yaani unaweza uwezi kutimiza malengo bila kuwa na ndoto za malengo. Lazima uwe na future ya mafanikio ili ufanikiwe. Yaani ukisha kusema kwamba mimi nataka kuwa tajiri, lazima ujiwekee mikakati ya kuwa tajiri. Huwezi kusema kwamba unataka kuwa tajiri bila kuwa na miundombinu yoyote ya kuwa wewe tajiri. Kwa hiyo Yanga on Fire tuna mikakati mikubwa, ndio maana unakuta sisi kila anapocheza Yanga bango lazima lipepee. Umeona? Kila anapocheza Yanga lazima bango lipepee kutokana na umoja wetu. Umeona? Nashukuru pia matawi mengine, umeona? Yanga HQ naona wanapambana kama tunavyopambana sisi, umeona? Tuna magrupu mengi sana, nikisema nianze kuyataja hapa unajua kama unavyojua, hatuwezi kumaliza, sijui tawi la Mtandale kwa Mtogole, sijui tawi la wapi, kwa hiyo tutakuwa tumalizi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nachokiomba kwa magrupu mengine, umeona, tuwe na umoja tu wa kuendelea kusupport timu. Yaani timu ndio imetuunganisha sisi. Umeona, hatujakutana mtaani kwenye disco vumbi. Sisi tumekutana taifa, tumekutana kwenye viwanja tofauti tofauti kwa sababu ya kusapoti timu. Kwa hiyo Yanga anapofanya vizuri na sisi tunapata nguvu ya kufanya kitu. Umeona kama kuna mikakati tumeshaipanga mingi sana hapa. Umeona? Mingi sana, yani siwezi
Vikao vya ndani haviwezi kuzungumziwa
Yeah, hii inakuwa siri ya kambi, lakini nina uhakika chini ya uongozi wangu na sasa hivi hapa na sisi tumebadilisha katiba Yanga on Fire, tuna rais, tumetoka kwenye kama mfumo wa Yanga jinsi ulivyo. Wametoka kwenye mwenyekiti, sasa hivi wameingia kwenye rais. Umeona? Na si Yanga on Fire tunaiga mafanikio ya Yanga kwa sababu Yanga ndio imetuunganisha sisi. Kwa hiyo sisi tunaiga mafanikio ya Yanga. Kwa hiyo sisi Yanga on Fire tushatoa rais tayari. Watakaofuata pia nao ikiwezekana. Sio mbaya kuiga mafanikio.
kwa sababu wote ni Yanga.
Yeah, kwa sababu wote ni Yanga, kuiga mafanikio siku zote sio dhambi. Umeona? Kama kuna kitu ambacho tumekifanya sisi kinakupendeza kwenye grupu lako, kichukue, kiboreshe, endelea kukifanya vile kiendelee kuwa juu kwa sababu ya timu. Umeona? Kwa hiyo kama sisi hapa tumemtoa rais, sawa? Ukipendezwa na grupu lako lingine, toa na wewe rais au hata makamu, ipendeze zaidi. Yanga on Fire ndo tumeanza sisi kutoa rais. Tumeiga mfumo wa nani? Wa Yanga wenyewe. Kwa hiyo sisi kila tunachokifanya tunafanya kwa sababu ya Yanga. Hatufanyi kwa kukurupuka. Yanga on Fire tumejipanga. Yaani kila tunachokifanya Tumekipanga kabla na tulishakiangalia kwamba tutapata faida gani, tutapata hasara gani, kwa sababu kila unachokifanya kina faida na hasara. Kwa hiyo tumepanga mikakati mingi sana, tunahakikisha kwamba mpaka mwisho, mpaka muda ambao tumeupanga tunafanikiwa kwa mikakati yetu. Tuna mambo mengi sana ya kufanya kama jinsi Yanga wenyewe wanavyotaka kufanya mambo mengi, na sisi tunataka kufanya mambo mengi hivyo hivyo.
Na moja kati ya mkakati ambao mmeupanga ni kuweza kutoa hamasa ama vyeti vile vya watu ambao wanafanya vizuri kwenye grupu lenu ya Yanga on Fire. Mnadhani kwa hiki ambacho mnakifanya kitahamasisha kweli wanachama wengine kuweza kuinuka na kusema kwamba kwa kuwa mtu fulani amepewa tuzo ya kuwa mpambanaji bora ama kuwa mhudhuriaji bora wa mechi uwanjani, basi na mimi nitainuka?
Ya, tumefanya hivi, tumeiga mfumo wa timu, kwa sababu hata timu inapofanya vizuri kwenye kikosi lazima atokee mchezaji bora. Umeona, lazima awepo man of the match. Kwa hiyo na sisi Yanga on Fire tunajaribu kutoa tuzo kwa memba wetu kwamba kutokana na jinsi ambavyo wanavyojitoa kuhusu grupu lao. Umeona kuna watu wanajitoa sana, kwa hiyo lazima na sisi, kwa sababu siku zote mtu huwezi kumlipa fadhila, yani huwezi kumlipa kitu anachokifanya kile. Kwa hiyo lazima umpe matumaini na kumpa moyo ili mradi aendelee kujitoa vile vile. Kwa hiyo tunatoa tuzo kwa sababu ya watu wapambanaji. Sio kwamba wote tupambani, wote tunapambana, ila tunatoa hivi kuhamasishana. Umeona kila mmoja aendelee kuipambania Yanga on Fire kwa namna anavyoweza ili mradi naye aje kupata kitu chochote kutoka kwa on Fire. Umeona kama nilivyosema kwamba kama timu inatoa mchezaji bora, sijui mchezaji bora wa timu, sijui nani nani, na sisi tunafanya hivyo hivyo, kiongozi bora, na sisi tutakuja kutoa na kiongozi bora. Kwa hiyo tunaiga mifumo ya watu ambao wamefanikiwa. Yaani siku zote ili ufanikiwe lazima uige watu ambao wamefanikiwa.
Uangalie wenzako wanafanya nini.
Uangalie wenzako wanafanya nini, wamefanikiwa vipi, na sisi ndo tunataka hivyo tufanikiwe, tuwe grupu. Sasa hivi sisi ndo namba moja Yanga on Fire. Kwa sababu unaposema namba moja, nitatolea mfano mdogo. Yanga on Fire tuna memba ambao wapo nje ya Tanzania. Sijui umenielewa? Nje ya Tanzania kuna watu wamekosa tu hapa nani passport, walikuwa wanataka kuja kuhudhuria kwenye hiki kikao. Kwa hiyo tunaposema kwamba sisi namba moja, sisemi kwamba namba moja kwa kusema tu kwa sababu mimi msemaji nimesema. Nasema namba moja kwa sababu tuna watu ambao wako nje wanasupport hii Yanga on Fire. Kwa hiyo unaweza kusema mpaka sasa hivi Yanga namba moja na Yanga on Fire pia na namba moja. Kwa sababu tuna watu wako duniani huko wanatufuatilia. Tulikuwa tuko live pale na wanafuatilia kikao namna kinavyoenda. Sijui umeelewa? Kwa hiyo issue ya kuhamasisha klabu nayo kwenye katiba zake inaruhusu kwamba mashabiki wahamasishe mashabiki wenzao kama kuchukua kadi, kulipia kadi, kusapoti timu kila nakokwenda, kujitoa na kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana unabaki kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 kwenye timu. Kwa hiyo unaruhusiwa kusapoti kwa mazuri, sawa, hata kwa mabaya pia unaruhusiwa kuwakosoa ili viongozi wafanye mambo mazuri. Kweli miaka iliyopita hapa tuko ovyo ovyo sana, tulikuwa tunaombaomba, lakini leo hii tunawamba pale. Yo, Yanga ndio timu ya kwanza kulipa mchezaji milioni 50 Tanzania hii. Hakuna zaidi ya Yanga. Yanga ndio imeleta gari la gorofa Tanzania hii. Hakuna. Kwa hiyo haya mambo wanayafanya kutokana na mashabiki nao wanajitoa. Yaani leo hii JSM kaleta ile gari ya gorofa 2, msimu huu analeta gari ya gorofa 5. Na anafanya hivi kwa sababu mashabiki tunajitoa na sisi tunamkubali JSM namna anayofanya. Umeona? Kwa hiyo tunampambania, kwa hiyo tunapambania viongozi wetu na wao wanatupatia furaha kufanya vile vitu ambavyo sisi tunavipenda. Wametuletea wachezaji wa gharama. Umeona? Hakuna technical bench la gharama sasa hivi. Ukigugu hapa hata Afrika unaweza kukuta Yanga anashika namba 2, namba 1. Umeona? Kama tunaweza kumlipa mchezaji milioni 30, milioni 40, ujue tushavuka tayari, tushafika level fulani ya kushindanishwa na timu zingine.
Kwa nisemaji kusajili mchezaji wa gharama ndo kuweza kufanikiwa kwa klabu, sio kwamba unamsajili mchezaji ambaye ana kiwango.
Unasajili mchezaji wa gharama kutokana na klabu hiyo, hela ipo. Huwezi kumsajili mchezaji milioni 200 wakati kwenye akaunti una milioni 10. Akitaka milioni 100 utaipata wapi? Kwa hiyo unafanyika huu usajili kwa sababu hela ipo. Wawekezaji washaweka hela. Tuna wadhamini wengi. Yanga ndio inaongoza kwa wadhamini sasa hivi Tanzania hii. Kwa hiyo wanafanya haya yote kutokana na jeuri ya pesa. Pesa ipo. Kwa nini wasiletee wachezaji wazuri? Akina Aziz Ki, akina Morrison, akina Mwamba, Fiston Kalala, Mayele. Umeona? Kwa hiyo tunategemea kuendelea kuwasupport, waendelee kutuletea vitu vizuri. Shabiki siku zote anataka kitu kizuri tu. Ndio maana kwenye issue sisi ya kuumini kumuimba mchezaji mmoja sisi tushatoka huko kwa sababu na kikosi chetu jinsi kilivyo. Huwezi kukuta sasa hivi shabiki wa Yanga analilia mchezaji fulani apangwe kwenye mechi. Huwezi kuisikia hiyo. Hiyo mambo tunasikia tu ilikuwepo kwa Mwamba miaka 70 70 huko, lakini yamerudi tena kwenye timu nyingine. Kwa hiyo Yanga huwezi kusikia sasa hivi wanamlilia Bernard Morrison apangwe. Tunajua kabisa hata kabenchi akiingia moto. Sawa, hata kama akikosekana akija kucheza mechi nyingine moto. Kwa hiyo tunataka kupata wachezaji wazuri zaidi kutokana na matakwa ya klabu yetu yanavyotaka.
Umesema kwamba nyie kama Yanga on Fire mnatoa hamasa kuweza kwa wanachama ambao hawajachukua labda kadi za wanachama waweze kuchukua. Kwa kiasi gani hasa mmefanikiwa kwenye hili?
Ya, tumefanikiwa sana kwa sababu asilimia kubwa tumeona hata kwenye social media zetu kuna baadhi ya watu walikuwa wanatuulizia hii issue kwamba vipi tukijiunga na Yanga on Fire tunaweza tukapata kadi za wanachama. Ya, hilo tulishatolea ufafanuzi. Kuna kiongozi wetu ambaye yeye anatoa hizo kadi, umeona, na sasa hivi Yanga pia wameturahisishia, tunafanya hivyo hiyo issue kwenye mitandao, umeona. Kwa hiyo sasa ukija Yanga on Fire hata kama ulikuwa huna kadi, wewe njoo na hela yako tu. Swala la kadi tuachie sisi. Kadi lazima utapata. Tunahakikisha kwamba kila memba aliyokuwepo Yanga on Fire anakuwa memba wa hai wa klabu. Yaani sio memba tu wa kuvaa jezi.
Semaji, una mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini naomba tuzungumzie NBC Premier League itaendelea kesho kwa mchezo mmoja, Young Africans dhidi ya Ruvu Shooting. Unaizungumziaje mchezo huo wewe kama shabiki wa Yanga?
Mimi kwa upande wangu na mashabiki wenzangu najua tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kuzisaka pointi tatu kama technical bench jinsi ilivyojipanga kuhakikisha wachezaji wake wanaamka vizuri, wanakula vizuri, wanaenda kwa na Ruvu Shooting kupambana kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo sisi tutasimama vile vile kama shabiki wa 10, mchezaji wa 12 kuhakikisha tunatoa hamasa kwa wachezaji, kuwapa yani kuwapa ile chachu, motisha ile kwamba tunataka pointi tatu, tunataka pointi tatu. Kwa hiyo bila sisi mashabiki, sawa, Yanga hamna. Kwa hiyo naomba tu waliokuwepo mitaani, waliokuwepo wapi, wahakikishe wanapata tiketi zao kesho Mbungi Taifa saa 1 Yanga na Ruvu Shooting. Na kuambiaje, tukishinda kesho bado mechi 5 Yanga bingwa. Kuna mmoja leo anataka kulimwaga.
Neno lako la mwisho kwa wana Super TV.
Super TV mimi imekuwa ni familia yangu. Kila napokanyaga mguu Super TV ipo. Kila tunachokifanya Yanga on Fire, Super TV ipo. Yani inatusupport kwa namna moja ama nyingine. Umeona kama hapa mmekuja kututembelea na sisi tunashukuru. Super TV ndo namba 1 Tanzania. Hakuna mwingine zaidi ya Super TV.
Aya, nani abishe wakati semaji ashazungumza Super TV ni namba 1 Tanzania. Mimi naitwa Nivumba Abubakar. Usisahau kwamba nyuma ya kamera yuko hapo Mjuma kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana vyema kabisa. Lakini ni follow kule Instagram, Facebook na Twitter, Nevo Official.